Naamini utakuwa moja kati ya watu ambao ulipata taarifa ama ulisikia kuhusiana na uhitajio wa Simba kwa striker Justin Shonga ambaye alikuwa anatajwa zaidi kutokana na nia ya Simba kuweza kumuhitaji, na ilikuwa ni tetesi kubwa sana ambayo imetajwa kwa kipindi kirefu, lakini sasa kuna tamko jingine ambalo limetoka. Nataka kulifahamu ni tamko gani hilo, basi ambatana nami moja kwa moja hapa. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novati. Inaelezwa kwamba mshambuliaji wa Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, Mzambia Justin Shonga yupo mbioni kujiunga na klabu ya CS Maritimo ya nchini Ureno. Hiyo ni mara baada ya kushindwana na Simba Sports Club. Wameshindwanaje? Nini ambacho kimekwamisha dili lake? Na kujuza hapa moja kwa moja, ambatana nami. Shonga inaonekana ameshindwana kabisa na klabu hiyo kwa dau lake la usajili lipo juu sana. Mshambuliaji huyo raia wa Zambia mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao, thamani yake pia inatajwa sokoni ni euro 600,000, zaidi ya bilioni 1. Sasa huenda hiyo ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa Simba ambayo ilikuwa imeshakubali kumlipa mshahara wa shilingi milioni 34 kwa mwezi, kwa mujibu wa watu wake wa karibu ambao walikuwa wanaeleza kuhusiana na kisa hicho. Lakini mchakato huo pia ulipofikia, na wote tulikuwa tunataka kujua pia hali halisi ya kile kinachoendelea. Taarifa za uhakika kutoka kwa mtu wa karibu wa mshambuliaji huyo anaishi Afrika ya Kusini zinasema kuwa mshambuliaji huyo anajipanga kuelekea barani Ulaya mara baada ya kupata timu hiyo kutokana na kugomea ofa za klabu za Afrika alizokuwa akipokea. Chanzo hicho pia kimeeleza kuwa Mzambia huyo anatarajia kutimkia kwenye nchi hiyo baada ya mazungumzo yake na klabu ya CS Maritimo ambayo pia inashiriki ligi kuu ya Ureno kuwa katika hali nzuri. Shonga amefanya maamuzi ya kubadilisha upepo kwa sababu ameamua kwenda kucheza Ulaya na atakwenda nchini Ureno kujiunga na klabu ya CS Maritimo kwa sababu timu nyingi za Afrika zimeshindwa kufikia muafaka naye, ikiwa ni pamoja na muafaka wa kimaslahi ambao hii pia inachukua sura mpya sasa. Na sasa hivi kumekuwa na mazungumzo na Orlando Pirates kwa kuwa bado wao ndio wanamiliki na kwa sababu ya mkataba wake, lakini upande wa mchezaji ameonyesha utayari wa kwenda kucheza Ureno na sio kuendelea kucheza Afrika ya Kusini, yani pale South Africa kupitia timu yake ya Orlando Pirates. Na hii ni moja kati ya taarifa sasa ambazo zinaweza zikaja kuzima kabisa ile taarifa ama tetesi kuhusiana na kutoa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi sasa ni kuhusiana na timu ya huko Ureno, na huenda ikawa kuna mkakati maalum ambao umewekwa wazi kuhusiana na huu mchakato ili kuweza pia kuona namna gani ya kuweza kufanikisha kumpa wakati mzuri wa yeye binafsi kwenda kujiunga, lakini pia kupata hiyo nafasi ambayo ni kama dodo kwake, kwa sababu ukiangalia thamani lakini pia kile ambacho anakitoa kaona kwamba anachokideliver kwa upande wa timu kama sehemu ya mchango wake kwenye club ni kitu ambacho ni kikubwa kuendana na thamani yake, na huenda ndo maana dau lake limeendelea kustack na kubaki sehemu moja, licha ya kwamba mazungumzo kila wakati yamekuwa yakifanyika na mara zote imekuwa ikitema ama ikiachia. Na kumbuka hata msimu uliopita pia Simba walimweka kwenye rada zao na alizungumzwa sana pia kwenye midomo ya watu kuhusiana na kutua katika klabu mojawapo kati ya Simba au Yanga, lakini zote ni kama ilishindikana hivi. Na kwa mara nyingine tena nadhani niingia kwenye headlines kutoka Tanzania, ilikuwa ni kuhusiana pia na swala hili hili la mkataba, na mara baada ya hapo nadhani pia wamefikia katika hatua tofauti tofauti sasa ya kuona namna na jinsi ambavyo inaweza kuwa ni mustakabali mzuri, kwa maana kwamba kile ambacho kimefikiwa na club mbalimbali, lakini pia kauli ya Mohamed Dewji kwa siku za hivi karibuni Iliweza pia kuibua tena hisia nyingine kwa kuona kila jambo linawezekana, kwani striker Shonga ama Justin Shonga kutokana na thamani yake, basi watu walifikiri kwamba Simba hawezi kumnunua ama kumpata kutokana na bajeti, lakini pia mahesabu ambayo wanayo. Na mara baada ya hapo aliposti ama aliweka hadharani kabisa Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako aliweka wazi ama aliweka hadharani kuhusiana na lengo na dhumuni lao kama sehemu ya management. Binafsi aliandika kwamba wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji wetu yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tusajili ama tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote kama mwalimu wetu atamuhitaji kwenye kikosi chake. Tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi, lakini tupo sana Simba Sport Club. Hii inakuja mara baada pia ya kuibuka kwa hizi tetesi kwamba ni kama Simba wanakwama sehemu kutokana na aina ya wachezaji wanaowahitaji, lakini kulidhihirisha hilo si kweli. Aliweza kutoa maneno hayo ambayo yanaongeza ujasiri kwa mwalimu. Namzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye binafsi nadhani atakuwa na tazama ama kuwa na mtazamo wa kikosi hicho katika msimu ujao, na kama watatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA, manake watajikisha mazingira pia ya kucheza michuano ya kimataifa. Hii kitu ambacho pia kitaongeza uwezekano mkubwa wa baadhi ya timu kuweza kujiandaa vizuri, kuweza kujiweka vizuri, lakini pia kuona mchakato mzima umekaaje. Hili ni jambo jingine pia, na ikumbukwe pia mara baada ya hapo kuna wachezaji wengi wanaotajwa kwenye tetesi za usajili hapa nchini Tanzania, lakini pia katika mataifa mbalimbali. Mara baada ya klabu ya Young Africans kumalizana na beki wa kushoto Rayon Sports ya Rwanda Eric Rutanga, uongozi wa klabu hiyo pia umeibuka na kudai kuwa Young Africans wamepata mtu wa kazi katika eneo la ulinzi. Mmoja wa viongozi wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Royal Sports, John Luki, amesema kuwa Rutanga ni moja kati ya wachezaji wazuri akicheza kama beki wa kushoto, kwani mbali na uwezo wake wa kupandisha mashambulizi ama kupanda na kurudi kukaba, pia ana uwezo mkubwa sana wa kupiga fouls. Jean Luki amesema kuwa Young Africans wamepata mchezaji mzuri katika eneo la ulinzi kumsajili Rutanga, kwani ni moja ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, ndio maana amekuwa hakosekani katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Burundi kutokana na uwezo wake. Pia Rutanga ni mchezaji mzuri sana, anaweza kwenda kushambulia na akarudi kwenye nafasi yake na kusaidia kukaba, lakini ukiacha hivyo pia na anaweza sana kupiga mipira iliyokufa kama corner fouls. Young Africans wamepata mchezaji sahihi, kilisema chanzo hicho, na alizungumza pia Jean Luki. Lakini meneja wa Rutanga Harvey Trambi amethibitisha kuwa mchezaji huyo amekubaliana na mkataba wa miaka miwili wa kukipiga Jangwani. Mchezaji huyo pia ambaye alitumia mkataba wa kwa barua pepe kutokana na mipaka ya Rwanda kuendelea kufungwa kutokana na corona, na hii ni kwamba tayari wameshakwisha kukaa vizuri hivi sasa na mambo yanaendelea. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kupata ushindi dhidi ya Mbeya City kimeendelea mazoezi ya kuweka miili sawa na pia akijiandaa na mchezo wa Jumamosi dhidi ya Tanzania Prison, na kama Simba watashinda mchezo wa Jumamosi basi watatangazwa rasmi kuwa mabingwa wa msimu wa 19 na 20, na itakuwa mara ya tatu mfululizo kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, na hii huenda ikaongeza chachu na uwezekano mkubwa pia au kuona namna gani ya kujiandaa kwenye michuano katika hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la FA, na hii itatengeneza pia taswira na mambo mengine kama hayo. Lakini pia mara baada ya TFF kuwafungia Mkude pamoja na Morrison, kamati ya nidhamu TFF ambao kuwafungia kiungo Jonas Mkude na wa Simba kucheza mechi mbili, faini ya shilingi 500,000 na kwa kumpiga kiwiko mchezaji wa biashara. Mshambuliaji wa Young Africans Bernard Morrison pia afungua mechi mbili na faini ya shilingi 500,000 kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison. Utekelezaji wa adhabu zote zilianza mara moja katika michezo ambayo ilichezwa, na mchezo wa kwanza kwa upande wa Mkude ulikuwa ni ule wa Simba dhidi ya Mbeya City ama Mbeya City dhidi ya Simba, ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani Unaweza ukaona kwa kiasi gani nini na namna ambavyo mambo yamekaa. Lakini ukiangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tuanze na nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club ikiwa na nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo 31, ana alama 78. Nafasi ya pili ni Azam mara amecheza michezo 31, ana alama 58. Nafasi ya tatu ni Young Africans ana alama 57. Namungo yuko nafasi ya 4 akiwa na alama 55. Coastal Union yuko nafasi ya 5 akiwa na alama 48. JKT Tanzania wako nafasi ya 6 akiwa na alama 47. Police Tanzania na wenyewe pia hivyo hivyo wako katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 47. Kagera Sugar wako nafasi ya 8 wakiwa na alama zao 44. Katika nafasi ya 9 iko Biashara United mwenye alama 43. Tanzania Prison wako nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 42. Ruvu Shooting wako nafasi ya 11 ambako wana alama 41. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar wana alama 37 wakiwa nafasi ya 12. Mwadui wako nafasi ya 13 wakiwa na alama 37. KMC iko nafasi ya 14 wakiwa na alama zao 36. Ndanda Football Club wako nafasi ya 15 wakiwa na alama 35. Lipuli Football Club iko nafasi ya 16 wakiwa na alama 34, lakini kudako nafasi ya 17 ni Alliance ambao wako nafasi ya 17 wakiwa na alama 33. Nafasi ya 18 Mbeya City wenye alama 30 baada ya kucheza michezo 31. Nafasi ya 19 Wakombao Football Club ambao wana alama 26 mara baada ya kucheza michezo 31. Wanaburuza mkia ni Singida United kama kawa walimalizeti hawa wakiwa na alama 15 mara baada ya kucheza michezo 31. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha kwamba una subscribe ili kuzipata taarifa hizi mbalimbali kinagaubaga popote pale ulipoendelea kuwa nasi. Hakikisha pia unaendelea kuacha maoni yako, unaweza ukaandika maoni yako hapo baadaye, hapo mimi nitayasoma.